Mkuu sana. Wewe ni mkuu sana Jehova. Tunakutukuza, tunakuazimisha, maana peke yako hakuna mwingine kama wewe. Nami wakati na wasaa inasi neema yako, inasi uweza wako na nguvu, e Mfalme, utawalaye katikati yetu, tawala Bwana kwa uweza na kwa nguvu nyingi, tugarikishe e Bwana, tufundishe kwa neema yako na kwa uweza wako, maana hatuna Mungu mwingine. Ndio maana tumeijia madhabahu yako takatifu e Bwana, ili tupate kula na kunywa madhabahuni mwako. Naam, tuelekeze, naam, utufundishe, jifunue kwetu Bwana kwa uweza na kwa nguvu nyingi, maana peke yako ndiwe utendaye ishara na ajabu. Peke yako wewe ndiwe Mungu utendaye yaliyo ya utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami niliye chombo chako Bwana, nitumie vile upendavyo, sawa sawa na mapenzi yako Jehova, nikanene iliyo kweli yako e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tumia vinywa vyangu kuona mwanamke huyu na mwanaume huyu, ukajifunue Bwana, kwa kuwa Bwana uko katikati yetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuketi mwana wa Mungu. Amen. Haleluya. Ni siku nzuri ambayo Mungu amenipa, amekupa, ametupa kwa pamoja ili tuweze kuingia nyumbani mwake na tuweze kujifunza ndani yake ili tuweze kuwa sawasawa na huyu Mungu ambaye ametuita ili tumtumikie, ili tumwabudu, ili tuone akijifunua kwetu kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu yeye ni Mungu anayetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu atupe neema tujifunze kwa uchache kadri Mungu atakavyo tupatia hiyo neema ya kujifunza mbele zake, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatupa hiyo neema, na kwa kadiri ya neema yake amekupa wewe neema na kibali ili uweze kuwepo kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kujifunza neno lake. Na mimi natamani tujifunze kitu kimoja ambacho kinasema hayumo kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayumo kaburini. Yesu hayumo kaburini. Mungu ametupa neema mimi na wewe tuweze kujifunza maneno haya machache sana kwamba hayumo kaburini, na hii ni sehemu ya ushindi wetu, ni sehemu ya kujivunia kwamba tunayemtumikia, tunayemwabudu hayumo kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wengine ambao tunajua mifupa yao ilipo, tunajua makaburi yao yalipo, na tukienda kufukua makaburi yao tunakuta mifupa yao. Lakini tunayemwabudu Na tunayemnena na kumtangaza kwa ujasiri hayumo kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, umepata neema ya tofauti na neema ya pekee sana, kwamba uliyeamua kumwabudu, uliyeamua kumtumikia hayumo kaburini. Kaburi halikumweza, mauti haikumweza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio natamani kumnena asubuhi njema ya leo ya kwamba hayumo kaburini. Ni mnene kwa ujasiri, ni mnene kwa nguvu zote, ni mnene kwa kumwamini kwamba hayumo kaburini, na kama hayumo kaburini basi yupo mahali fulani ambapo hapo alipo mauti haiwezi kutawala. Haleluya! Hapo alipo madhabahu za kuzimu haziwezi kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Hapo alipo ugonjwa hauwezi kutawala. Mahali ambapo hayupo, mahali ambapo yupo ambaye kaburi na mauti limemshindwa, haiwezi kukaa mauti, haiwezi kukaa hali yoyote ya uovu, kwa sababu amekaa aliyeshinda kifo na kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayumo kaburini. Hello. Natamani kama leo nihubiri injili ya nje hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie wa karibu yako ya kwamba ninayemwabudu mimi hayumo kaburini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tutafakari kwa uchache sana, kama hayumo kaburini yuko kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ambaye hayumo kaburini ana namna gani, ana nguvu gani hapo anapoketi, hapo anapoishi, hapo anapokaa? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza natamani uelewe kwamba Yesu Kristo yeye alikuwepo tangu misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kilichofanyika duniani wala mbinguni pasipo huyo Yesu Kristo. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza hata ile ya 4 inasema hivi. Yohana 1 mstari wa kwanza, yaani mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 4, neno la Mungu inasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndani yake umo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu. Kama huyu ambaye ndani yake umo uzima hayumo kaburini, mauti haikumweza, kaburi halikumshikilia, kwa sababu ndani yake uko uzima. Alafu anasema na huo uzima uko ndani ya watu, amefanyika kuwa nuru, na hiyo nuru haikukaa gizani, imeingia kwa watu ili itangaze nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe huyu ambaye anaitwa uzima, ambaye kaburi na mauti havikumuweza, yeye amefanyika kuwa nuru ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si kama unataka kuanza kunielewa mwana wa Mungu, alafu leo siendi sana, naenda tu kidogo, nataka uwahi mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yohana hiyo 15. Yohana hiyo 15. Yohana 15. Mstari wa kwanza Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Baba yangu ni mkulima, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayumo kaburini ni Yesu Kristo. Hayumo kaburini ni mwana wa Mungu aliye hai. Hayumo kaburini, ndani yake yuna uzima. Hayumo kaburini, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ni mkulima. Hayumo kaburini, ni mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mzabibu hauwezi kukaa peke yake pasipo matawi. Mzabibu unamhitaji matawi. Ili mzabibu utoe matunda, unahitaji tawi ambalo linakaa kwenye neema ya huo mzabibu. Anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Alafu anasema mimi pasipo ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Ili tumuonyeshe, tumdhihirishe, tumfunue huyo ambaye kaburi na mauti vimemshindwa ndani yetu, tunapaswa kukaa ndani yake na yeye tumruhusu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa kumruhusu tukae ndani yake, naye tumruhusu akae ndani yetu. Yaani tukubali kukaa ndani ya huyo ambaye kaburi na mauti havikumweza, hayumo kaburini. Tuweze kukaa ndani yake, alafu tumruhusu na yeye akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukimruhusu ambaye kaburi na mauti vimemshindwa, ukimruhusu akae ndani yako nawe ukakaa ndani yake, unatarajia nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namnena kwa ujasiri. Yeye ni kamanda wa makamanda. Yeye ni jemedari wa majemedari. Yeye ni niko ambaye niko. Hajawahi shindwa. Waliposema tumemweza, yeye kule amekunja ini, anasema oh, wakati wangu bado, saa yangu bado. Mwana wa Mungu kumuinua mwanae, wakati ukifika kaburi itatikiswa, madhabahu zitaanguka, alafu mimi mwanaume wa wanaume inatoka salama, kwa sababu ndani yangu umo uzima. Haleluya. Sijui kama ananielewa mwana wa Mungu. Haleluya. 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 Hayumo kaburini. Baba yangu yupo kaburini. Babu zangu wapo kaburini. Bibi zangu wapo kaburini. Watu wa ukoo wangu wapo kwenye makaburi yao, na mifupa yao ingalipo. Lakini naye Jehova Shalomu, mwanaume wa wanaume, mfupa wake haupo kaburini, nyama yake haipo kaburini, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yeye yuna uzima ndani yake. Haleluya! Hajawahi shindwa, hajawahi kushindwa. Hakuna neno gumu asiloliweza. Akisema hivi anamaanisha, akisema namna hii yuko sawa sawa. Hajawahi shindwa huyu mwanaume wa wanaume. Sijui mahali gani unapita asubuhi ya leo, wewe unayenitazama kwenye njia ya mtandao, wewe unayenisikiliza mahali hapa, sikia mwana wa Mungu, ninayemtangaza hajawahi shindwa. Shida yako kwake sio kitu, tabu yako kwake sio kitu, huo ugonjwa kwake sio kitu. Yeye aliwahi kuwaponya wengi, anakuponya na wewe.
Aliweza kuwainua wengi, atakuinua na wewe. Aliweza kuwatendea wengi mema, atatenda kwako pia. Haleluya! Hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Imagine kwamba kama watu wanafukiwa, futi 6 zinachimbwa, acha tu kwanza futi 6, acha tu hizo tani za udongo, achana nazo. Mlango tu wa jeneza hawezi kuufungua. Si unanielewa mwana wa Mungu eh? Hata kama ana mizimu, hata kama ana mikoba aliyoimiliki, hata kama ana majini 900 anayoyamiliki, lakini jeneza tu, mlango wa jeneza hawezi kuufungua. Lakini Yesu mwanaume wa wanaume, waliweka pale jiwe la tani 1.5, lakini aliposema natoka, jiwe la tani 1.5 haijamzuia. Alitoka akiwa na ushindi, alitoka akiwa salama, alitoka akiwa na uzima, kwa sababu yeye ni yeye uzima, jana, leo na hata milele. Haleluya! Hey. Leo nawatamani watu fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, yule aliyekutesa leo mwisho, kwa sababu yuko mwanaume wa wanaume. Yule aliyekuonea leo mwisho. Ile shida inayokusumbua, amini tu kwamba leo imefika mwisho wake, kwa sababu hayupo kaburini, yu hai, anakaa ndani yangu, yu hai, yuko ndani yangu, hajawahi shindwa. Hey. Acheni tu huyu Yesu. Acheni tu huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 1:8. Yohana 1:8. Yohana 1:8. Yohana 1:8. Anasema hivi: huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja ili aishuhudie hiyo nuru. Kwa nini? Kwa sababu alikuweko tangia hako mwanzo. Alafu yeye ni nuru. Amen. Kwa hiyo ujio wa Mungu hakuwa hiyo nuru. Maana yake ni nini? Kwa sababu alikuweko nuru tangu huko, alikuja ili aishuhudie nuru. Maana yake ni kuifunua nuru ambayo ilikuweko tangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuja kuifunua kwa sababu yeye ndiyo hiyo nuru. Naomba uelewe vizuri, huyo hakuwa ile nuru. Ni kama inakanusha hivi, inamkanusha Yesu. Amen. Haleluya. Anasema bali alikuja ili aishuhudie hiyo nuru. Maana ya kuishuhudia ni kama aifunue hiyo nuru. Yaani hapa inamkataa, lakini hapa inamuingiza kwenye nafasi yake. Kwa nini hapa inamkataa? Kwa sababu alikuweko tangu. Hakuja wakati huo ndio nuru ionekane. Yeye ni nuru tangu hapo zamani, lakini amekuja ili aifunue hiyo nuru. Yeye ajifunue kwa watu. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Haleluya. Amekuja ili aidhihirishe, ili aifunue hiyo nuru kwa watu ndani ya mtu. Kwa sababu alikuwepo. Yeye ndiyo uzima na yeye ndiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kuifunua hiyo nuru. Tusome 17. 17. Anasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeleta neema na kweli sio mwanadamu. Maana yake ya neema na kweli ni nini? Hajawahi sema uongo. Lakini anapofanya hafanyi ili umlipe.
Anafanya kwa sababu anakupenda. Anapokuponya hakuponyi ili umlipe fedha. Anakuponya kwa sababu anakupenda. Hahitaji faida ya kile anachokifanya. Anafanya kwa sababu ya ule upendo na ile neema aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu yeye amepewa neema ya kushinda kaburi, ya kushinda mauti, ametoka ana uzima. Hiyo neema ndiyo anayoiachilia kwetu pasipo malipo yoyote. Na anafanya katika kweli, katika haki, katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayumo kaburini. Hayumo kaburini. Na kama hayumo kaburini, anakaa kwa nani? Mwana wa Mungu anakaa ndani yako. Amen. Anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Yesu hayuko mbinguni. Amen. Yesu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuniambia, oh, amesema amekwenda kuandaa makao. Sasa kama ameenda kwenda kuandaa makao ili alipo na sisi tuwepo, alafu nakuja leo hayuko mbinguni, yuko kwetu. Mungu ni Mungu aliyoko mahali pote wakati. Alafu Mungu ni Mungu, ni roho, ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane na yale mambo, Baba, katika jina la Yesu unikumbuke. Ni kama unamwangalia Mungu yuko huko mbinguni alafu ashuke. Mungu atusaidie sana. Mungu yuko hapa Bwana. Amen. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ukimwona Mungu yuko mbinguni, hayuko ndani yako, utabaki peke yako kweli. Lakini mimi Mungu wangu ninaye hapa. Kwa sababu maandiko yananiambia kwamba hamjui ya kuwa kwamba ninyi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu na kwamba Roho wa Bwana akaa ndani yenu. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, na huyo Roho wa Mungu ndiye alimpa Yesu ushindi wa kushinda kaburi na mauti, alafu anakaa ndani yangu, kumbe ndani yangu yuko mwana wa Mungu aliye hai. Nina uzima, nina ushindi, ninazo baraka na amani, kwa sababu anayekaa ndani yangu hayumo kaburini. Kaburi halikumuweza. Mwana wa Mungu, sijui kama unataka kunielewa kidogo. Natamani unielewe kwa sababu sina muda mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 28 mlango wake. 28 mlango wake. Mathayo. Mstari, subiri tu tuanze ule mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akamwambia yule mwanamke, msiogope ninyi, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka, kama alivyosema. Njoni mtazame mahali alipolazwa.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. 8. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu atakutana nao akasema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone tu neno kwamba hayupo. Unayemtafuta hayupo. Tunayemtafuta kaburini hayupo. Nikwambie mwana wa Mungu, yawezekana walichukua jina lako wakalipeleka kwenye madhabahu zao. Yawezekana walichukua sehemu ya kitu kinachokuhusu ili wakafanye manuizo kwenye madhabahu zao. Lakini kwa sababu ndani yako yuko ambaye kaburi na mauti havikumweza, malaika anawaambia Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili, kwamba mnayemtafuta huko hayupo. Wataitafuta jina lako hawataliona. Watafanya manuizo kwenye kitu kinachokuhusu hawatakupata, kwa sababu ndani yako yuko ambaye ameshinda kaburi na mauti. Haleluya! Hawatakuweza kwa sababu aliyo ndani yako walimshindwa. Na aliyemshindwa sio mwanadamu, aliyemshindwa ni yule ambaye mkubwa wa anayewaendesha wanadamu upande wa giza, ndio aliyeshindwa. Bwana asifiwe sana. Shetani ameshindwa kampeni yake yote ya kumuondoa Yesu, ya kumfanya Yesu asijulikane, kumtangazia Yesu mauti ili kwamba ufalme wake usionekane. Mwana wa Mungu, kaburi na mauti havikumweza Yesu. Ametoka yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunao ushindi, tunao ujasiri, kwa sababu ndani yetu, aliyekaa ndani yetu, kaburi na mauti havikumweza. Haleluya! Leo hii mtumishi wa Mungu anasema by power, by force, lazima wakuachie. Haleluya! Kwa nini lazima wakuachie? Kwa sababu aliyoko ndani yangu, aliyoko ndani yako, kaburi na mauti haikumweza. Shida uliyokuwa nayo leo, tabu inayokusumbua leo, yawezekana ni siku ya Mungu kufanya madhihirisho kwenye maisha yako. Ninaamini hivyo. Kama si wewe basi kuna mtu mmoja. Kama sio mmoja wako 10, kama sio 10 wako wawili, kama sio wawili wako 20. Lakini Mungu anasema na mtu mmoja ya kwamba sikiliza mwanangu, sikiliza binti yangu, sikiliza kijana wangu, mimi unayeniabudu na kunitumikia sipo kaburini. Usijidharau Bwana, mimi niko hai, nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Usijidharau, usijione, yani usione simanzi moyoni mwako, usiwe na huzuni, maana niko hapa kutenda muujiza kwako, kutenda ishara kwako, kutangaza uzima kwako, kutangaza amani kwako. Niko ambaye niko, yuko asubuhi ya leo kutangaza yaliyo mema ya ushindi kwenye maisha yako. Haleluya! Nilimwambia mtu mmoja, kamwambia hivi, mtu mmoja aliniambia Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na mimi nikamwambia mtu, akaniambia yule ndugu, hebu muulize huyo ndugu yako, huo ugonjwa na shida aliyokuwa nayo inaweza kufanana na mlima wa Kilimanjaro? Nikamuuliza, akaniambia a, nikiukusanya huo ugonjwa hauwezi kuwa kama mlima wa Kilimanjaro.
Akaniuliza, akaniambia muulize hiyo shida aliyokuwa nayo na tabu aliyokuwa nayo, inaweza akiikusanya inaweza kuwa kama kamlima kidogo fulani kapale Morogoro. Nikamuuliza, akaniambia hapana, haifanani na huo mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia hivi, sasa kama neno la Mungu linasema hivi, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali unaweza kuambia mlima huu ng'oka. Hivi hako ka ugonjwa, hiyo shida uliyokuwa nayo mbele ya Yesu ni kitu gani? Mbele ya huyo aliyoshinda kaburi na mauti ni jambo gani hilo? Ni jambo gani? Ni jambo gani nauliza ambalo Yesu hawezi kutenda? Jambo lipi ambalo Yesu hawezi kufanya? Ugonjwa gani ambao Yesu hawezi kuponya? Jambo gani ambalo Yesu hawezi kutenda? Sikiliza mwana wa Mungu asubuhi ya leo, mwanaume wa wanaume ambaye kaburi na mauti havikumweza, hayumo kaburini, ana uwezo wa kufanya mambo yote, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza. Haleluya! Hakuna gumu asiloliweza. Na kuashiria hivyo kwamba hakuna gumu asiloliweza, ndio maana kaburi na mauti havikumshikilia. Mwana wa Mungu, hiyo kauli mbiu isome vizuri. Amen? Ielewe sawa sawa. Alafu ukishaielewa sawa sawa, jiulize. Ijumaa tulijifunza, tulipewa kakanuni kamoja hivi, ili Mungu afanye kwako na ili Mungu ajidhihirishe kwako na ili usimkosee Mungu, uwe mtu wa kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize tu, hivi aka ugonjwa niliko kwa nako, hivi kweli mbele ya Yesu Yesu anakashindwa? Alafu ukipata jibu kwamba hakashindwi, bali Yesu anakashinda na anaweza akakafuta akakaondoka ugonjwa. Ukiingia kwenye maombi kwa imani hiyo, Mungu anadhihirika, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria tu jambo dogo, mwana wa Mungu. Kipindi kile hakukuwa na jeneza, sawa, lakini nyakati zetu tulizokuwa nazo kuna jeneza. Amen. Kama tu mwanadamu hana uwezo tu, akiwa ndo amekufa hawezi kurejesha uhai wake, akafungua hata mlango wa jeneza. Lakini Yesu, watafiti na wanahistoria wanasema lile jiwe lilikuwa na uzito wa tani 1.5, limewekwa pale. Lakini limewekwa pale kwa mtu ambaye siye. Waliona kwamba ni mwanadamu, walijua kwamba ni mtoto wa Yusufu, walijua kwamba ni mtoto wa Mariamu, huyu mtoto ni wa fundi seremala. Sikiliza mwana wa Mungu, vyovyote watakavyokunena haijalishi, jua tu kwamba ndani yako yuko Mungu Jehova ambaye hajawahi shindwa. Haleluya! Yuko Mungu ambaye kaburi na mauti haikummeza. Haleluya! Yuko ambaye niko ambaye niko, yeye ambaye alivusha wale Waisraeli kwenye bahari ya Shamu, jangwani aliwalisha kwa mana. Huyu ndio ninayemnena. Sisemi habari za rais yoyote wala waziri yoyote wala mbunge yoyote, nasema habari za Jehova Shalom, Jehova Shama, niko ambaye niko, huyo ndio ninayemnena, hajawahi shindwa. Tulikuwa wabaya kuliko wewe, walikuweko wazinzi kuliko, walikuweko wauaji kuliko, lakini mwanaume wa wanaume akashuka akawatengeneza wafanane na yeye, awatangazie uzima, awatangazie ushindi, kwa sababu yeye kaburi na mauti havikumweza, yuko hai, atangaza uhai ndani yangu. Haleluya! Sizungumzie habari ya dini, naweka pembeni. Habari ya dhehebu naweka pembeni. Habari ya dini ya mtu naiweka nyuma, naweka kando kila namna yoyote. Ninamtangaza Yesu wa Nazareti. Yesu niko ambaye niko, mwanaume wa wanaume ambaye hajawahi shindwa. Huyo ndio ninayemnena. Haleluya! Ni kama tutoke nje hivi, Tukaanze kukimbia hapo nje kwamba tunaye Yesu, mwanaume wa wanaume, hajawahi shindwa. Sikiliza mwana wa Mungu, ninayemtangaza, ninamwamini, ninaona anavyotenda maishani mwangu. Hata kwako pia anaweza, hata kwako pia anaweza. Alimponya Bartimayo kipofu, anaweza kukuponya na wewe. Alimponya mwanamke yule wa miaka 12, anaweza kukuponya na wewe. Hajawahi shindwa huyu mwanaume Yesu. Haleluya. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu hayupo kaburini. Yesu hayupo kaburini. Mwambie tena jirani, jirani, huyu Yesu wa Nazareti hayumo kaburini, anakaa ndani yangu, amekuja ndani yangu ili anitangazie uhai, ili aitangazie uzima, ili aitangazie ushindi, ili kuniondoa kwenye mauti na kuniingiza kwenye uzima. Yesu yu hai. Haleluya! Yu hai, yu hai. Sijui kama natamani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ehe. Ehe. Haleluya. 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 Mathayo 27 tunamalizia pale. Mathayo 27, Mathayo 27, Mathayo 27:51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, miili ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo ni advertise. Amen. Baada tu ya kukata roho Yesu, baada tu ya Yesu kuiondoa nafsi yake kwenye mwili wa mwanadamu, kuikabidhi kwa Baba, vikaanza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Makaburi, nchi ikatetemeka, pazia likapasuka, nchi ikatetemeka, kwa sababu yuko mwanaume wa wanaume ambaye wamemtangazia mauti, lakini yeye sio wa mauti, yeye ni wa uzima. Na huyo ambaye mwanaume wa wanaume ambaye sio wa mauti, yeye ni wa uzima, anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Sikiliza mwana wa Mungu aliye hai, leo nataka tuatetemeshe makaburi yaliyokushikilia, hizo madhabahu na ardhi zilizokushikilia, leo tuzitikise, kwa sababu mwanaume Yesu anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Hiyo mizimu, hiyo mikoba, hayo magonjwa yaliyokushikilia, tunatikisa, tunatikisa. Haleluya! Tutoke tukiwa salama, tukiwa na uhai, tukiwa na uzima. Sijui kama unanielewa mwana Mungu. Haleluya! Halo. Halo. Anza kukusanya, kusanya. Hebu kusanya, kusanya. Hivyo ambavyo vimekuweka kwenye, vimekubana kwenye kona fulani, kwenye 18 fulani vimekushikilia. Sikiliza mwana wa Mungu, vikusanye, vikusanye. Dakika chache tu ambazo tunakwenda kuomba. Vikusanye, vikusanye. Au viweke mahali, au vilinganishe na Yesu ambaye kaburi halikumweza. Hayumo kaburini huyu Yesu. Siongei kwa habari ya dini, mwana wa Mungu, nielewe. Siongei kwa habari ya dhehebu. Nilikuwa nayo dini lakini haikunisaidia. Sikiliza, nilikuwa nayo na dhehebu nzuri la KOPT. KOPT yangu nzuri ninayo, lakini haiwezi kunipeleka mahali. Haleluya! Ninaye Jehova Shalom, huyo ndio ninayemtangaza, mwana wa Mungu. Sikiliza, si habari, sitangazie kwa habari ya dini, siongei kwa habari ya Uislamu, siongei kwa habari ya upagani, siongei kwa habari ya Uhindu, siongei kwa habari ya Kiarabu, siongei kwa habari ya dini ya mtu fulani. Ninamzungumzia Yesu, mwanaume wa wanaume, ambaye kaburi halikumweza, mauti haikumshikilia, alitoka yuhai, yuhai, yuhai.
Mwana Mungu, kama umenielewa hebu simama. Kama umenielewa simama. Yaani kama umenielewa simama. Yaani kama umenielewa simama. Haleluya. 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 Yes. Kuna madhabahu ambazo imekuonea. Uko kwenye kona fulani, wamekuweka hapo, wamekufanya kama mtumwa fulani, hauoni mwelekeo, hauoni mwendo, hauioni njia ya kutokea. Asubuhi ya leo nikupe neno la faraja, hayumo kaburini. Unayemtumikia na kumwabudu hayumo kaburini. Walishikilia hatima ya maisha yako miaka mingi, walikuvika vazi fulani hivi, ukoo wako umekushikilia, kabila lako limekushikilia, familia yako imekushikilia, bibi au babu wamekushikilia, wamesema huyu si wa kuoa, huyu si wa kuolewa, huyu ni wa kuzalia nyumbani tu, huyu hawezi kutoboa, awe mfanyakazi wa templari, sio mfanyakazi wa mkataba, awe mtu wa kutangatanga. Nikwambie asubuhi ya leo njema, hayumo kaburini unayemwabudu. Huyo ambaye hayumo kaburini akiingia ndani yako, hivyo vyote vinaondoka, hayo mateso yanasambaratika, ugonjwa unaondoka, kila aibu, fedheha, kila namna ya kushindwa inaondoka, sababu yule ambaye ameingia ndani yako, kaburi na mauti havikumweza, hayumo kaburini. Mwana wa Mungu, ninayo mifano mingi ya kusema, ninayo mingi, lakini iishie tu kwamba uelewe hayumo kaburini, hayumo kaburini. Unayemwabudu hayumo kaburini. Hiyo huzuni uliyokuwa nayo saa hii, andaa kupata furaha. Kusanya, nimekwambia kusanya. Yaani haviwezi kufanania na mlima wa Kilimanjaro, wala ile milima ya pale Usagara haiwezi kufanana naye. Haiwezi kufananisha na ile milima ya kule Usangu. Haiwezi kufananisha na ile milima ya pale Ushoto, haifananiani. Ni kadogo au kashida kadogo sana mbele za Mungu, ni kadogo, kadogo mno. Ni kadogo. Ni wewe tu mruhusu Mungu awe kwako, na wewe kubali kukaa ndani ya huyo Mungu ili Mungu afanye jambo. Mwana wa Mungu, sijui nisemeje ili uweze kuelewa sana, ila natamani Roho Mtakatifu akueleweshe sana, amfunue huyu Mungu vile alivyo ndani yako, uone uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu kwamba hayumo kaburini. Kama hayumo kaburini na yuko ndani yako, hiyo shida uliyokuwa nayo ni nini? Tabu uliyokuwa nayo ni kitu gani kwake? Yeremia 32:26-27 anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lisiloliweza? Jibu ni kwamba hakuna asiloliweza, hakuna. Anasema yawezekana, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Rakata ya mama seketerabo. Mwana wa Mungu, sitakuita mbele. Natamani tuanze maombi ukiwa huko. Lakini ukisikia kuchemka ndani yako na unakusudia kuja mbele ili Mungu akuhudumie zaidi, unaweza kusonga mbele. Watu tutakapomaliza maombi ya pamoja ukiwa huko, natamani Mungu ashughulike na watu. Natamani Mungu akuhudumie. Natamani usitoke kama ulivyoingia. Utoke ukiwa mtu mpya, mtu wa pekee sana, mtu wa tofauti. Utoke mtu mwenye ushindi.
Wewe ni mfalme wa wafalme. Nyanyua mikono yako, tafakari ya kwamba unayemwabudu na kumtumikia hayumo kaburini. Hayumo kaburini. Hao wanaokutesa walikuwa waliomtesa Yesu. Hizo madhabahu zinazokutesa, walioko wanaoabudu sanamu na waliomtesa Yesu wakasema afunguliwe Baraba. Wako tayari kutoa ng'ombe zao, watoe makafara makubwa ili wakupoteze. Wametoa makafara mengi makubwa ili wakupoteze. Lakini leo yuko mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Oh. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda,
Yesu, hakuna kama wewe.
Yesu tawala.
Yesu wewe mfalme.
Ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu wewe,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
unaweza yote,
Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Unaweza, unaweza,
Ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
hakuna kama wewe. Ukiunguruma mambo yote yanakaa sawa. Yesu wewe, wewe mfalme.
Ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe mfalme wa vitu vyote, watawala mbinguni, watawala na nchi. Yesu, kweli wewe,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
ni nani kama wewe? Umejivika utukufu na adhama na heshima. Hey! Kweli wewe,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu wawa.
hakuna kama wewe. Jehova Rafa, El Shaddai, bendera yetu.
Rakata ya mama se. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kweli wewe ni mfalme wa wafalme, tena wewe ni simba wa kabila la Yuda.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kweli wewe ni mfalme wa wafalme, tena wewe ni simba wa kabila
Unapounguruma,
nchi,
nchi na madhabahu za kuzimu zinatetemeka, zinatetemeka, zinatetemeka.
madhabahu kuzimu tetemeka, natetemeka, natetemeka.
Wewe Yesu uliyeshinda kaburi na mauti, kaburi na mauti havikukuweza, havijakuweza, havijakuweza.
Wewe Yesu uliyeshinda kaburi mauti, kaburi na mauti havikukuweza, havijakuweza, havijakuweza, haumo kaburini, haumo kaburini, Ameketi wangu Mungu Baba.
Haumo kaburini, haumo kaburini, umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na asubuhi ya leo, asubuhi ya leo nimefahamu, nimejua ya kwamba wewe Yesu ambaye kaburi na mauti vimekushindwa, unakaa ndani yangu, unakaa ndani yangu.
Asubuhi ya fahamu, jua kwamba Yesu ambaye kaburi na mauti kushindwa, kaa yangu, kaa yangu.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Mungu, niko ambaye niko, niko ambaye niko, unakaa ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, nami kwa nafsi yangu, nami kwa nafsi yangu ninakataa, nakataa kila teso, kila aibu, kila ugonjwa, kila shida ambayo imenikandamiza, imenionea, imenitesa, kwa kuwa Yesu, kwako wewe hakuna gumu usiloliweza.
Yesu, Yesu, Mungu, ambaye niko, ambaye nakaa ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, niko nafsi yangu, niko nafsi yangu, kataa, kataa, teso, aibu, ugonjwa, kila shida ambayo kandamiza, nionea, nionea, kwa Yesu, kwako wewe, kuna usiloliweza, ndani, ndani yangu, kuruhusu, pita, kama kila nafsi yangu, moyo wangu, mwili, mishipa, inayopitisha, maji, mishipa, piti, damu.
Njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, ninakuruhusu upite kila mahali, kila mahali, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, mishipa inayopitisha maji, mishipa inayopitisha damu. Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita kwenye kiwango cha chumvi, Yesu pita kwenye kiwango cha sukari, Yesu pita kwenye tumbo la uzazi, Yesu pita kwenye viuno, kwenye viuno, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita kwenye biashara, Yesu pita kule kazini, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita kwenye kuolewa, Yesu pita kwenye kuoa, Yesu pita kutangaziwa kibali, Yesu kupita kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyonishikilia kwenye eneo lolote niliyolitaja leo, leo yuko mwanaume wa wanaume, niko ambaye niko, ambaye kaburi na mauti havikumuweza, na wapiga, na wapiga, na wakataa, na wakataa, na wakataa, namleta kwenu ambaye hayumo kaburini, hayumo kaburini, hayumo kaburini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, kiwango cha Yesu pita, kiwango sukari, Yesu pita, Yesu uza, Yesu pita, kwenye viuno, kwenye viuno, Yesu pita, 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 kwenye biashara, Yesu pita, kule kazini, Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita, kuolewa, Yesu pita, kuoa, Yesu pita, tangaziwa kibali, Yesu pita, madhabahu, madhabahu, kila madhabahu iliyonishikilia kwenye eneo lolote iliyonitaja leo, leo, kwa wanaume, ambaye kaburi na mauti havikumweza, piga, piga, kataa, kataa, na wakataa, leta kwenu, ambaye hayumo kaburini, hayumo kaburini, hayumo kaburini, kwa jina la kwa jina la jina, wewe jina, achia, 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 mateso, achia, wewe ugonjwa, achia, achia, kwa jina la
Ewe shida, achia, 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 achia. Ewe mateso, achia. Ewe ugonjwa, achia, achia kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, omba kwa ajili ya hiyo shida uliyokuwa nayo. Omba, jitamkie, jinenee kwenye hiyo shida, nenea kwenye hiyo shida, ikataa hiyo shida, kataa huo ugonjwa, kataa hiyo aibu, kataa hilo teso. Rakapapapapa rinda rakapapapa rianda mama niketeri bobosai yando koteri mama lamainta indereketeri mamosai rakapapa inderekoni mamosaika ramama ine meri bobosaika. Hiyo aibu iliyokutesa, hiyo aibu iliyokuonea, hiyo aibu iliyokutesa, mwana wa Mungu usikubali, usikubali, maana uliye naye hayumo kaburini. Yesu unayemtumikia hayumo kaburini. Yesu unayemwabudu hayumo kaburini. Ameketi mkono wa kuume, yeye yu hai, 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 yu hai. Sikieni enyi madhabahu, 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 magonjwa ya kulisi, madhabahu ya magonjwa ya kulisi, madhabahu ya tabia za kulisi, madhabahu ya tabia za kulisi. Moto, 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 moto. Raka pa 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 pa. Omba, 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 omba. Ukiona kwamba unasikia amani, Kuja hapa mbele madhabahuni, njoo. Rakapapa indarabo yendere kenima mosaika. Omba, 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 omba. Shughulika na hizo madhabahu, shughulika na hizo madhabahu. Yuko mwanaume wa wanaume Yesu, yuko mwanaume wa wanaume Yesu, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Iko rama mama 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 shira, riko rama mama mama shira, riko rama mama shira, riko rama mama shira, rianda mama shekereketa rakapapa ibobosai rina mama ini meri bobosaika koni rima mainte bobosaya rakokoni ini mosaika rianda rakapapa yanda rabo inemesika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kushinda kama Yesu alivyoshinda kifo na kaburi. Kwa jina la Yesu, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako kwenye hilo eneo. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Rakakana mama sikarianda rokeri mama inemeri bobosai kaniri na mantori bobosai rakaponi mamosaika. Kwisha, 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 kwisha. Randa kata ya mama yando rakapapa yanda rakakata rama seke kata rakokori mama interianda rakokori mama sekeriando likokoni nini momosaika. Mwanaume wa wanaume Yesu ameshinda mauti, ameshinda kaburi. Leo ushindi wako, natangaza kushinda kwako. Randa ribobosaka. Hiyo ugonjwa, hiyo tabu sio kitu mbele za madhabahu ya Bwana Mungu wa majeshi, sio jambo lolote hilo, ni dogo sana. Yeye hakuna gumu asiyoliweza. Wewe kwako ni gumu, kwake analiweza, linawezekana. Rakapainde rando rimaita ramamaseka kwenye nini momosai inderekete rimomosaika randa mamaine minimosaika. Pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda. Raindo banaina yendereketeni mai rakamamaine merekenama. Pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda, pokea kushinda. Usiwe tabu yako tena, wakuamini kwako katika jina la Yesu. Atangaza ushindi wako. Raka mama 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 mashira, raka mama mama shira. Tabu yako haiko tena, tabu yako haiko tena, ugonjwa wako hauko tena, shida yako haiko tena, aibu yako haiko tena. Maana mwana wa wanaume niko ambaye niko, ameshinda kaburi, ameshinda mauti, anakushindia saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raka kata mama sekerianda Yesu, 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 Yesu. Asante, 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 asante. Mimi ni chombo tu Baba, asante. Mimi ni kipitishio tu Yesu, asante, asante, asante. Rira bata ya katara bata Rinda rakori abasika rianda kiribose riando korikaita boinemeni masakata ya kori maitorianda. Yuko Mungu ambaye hajawahi shindwa. Yuko Mungu Jehova, uweza na nguvu za mabegani mwake. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, anashughulika na hiyo tabu ulio nayo, anashughulika na hiyo shida uliyokuwa nayo. Amini moyoni, amini moyoni. Yuko Mungu anakuhudumia asubuhi ya leo. Amini moyoni mwako, hajawahi shindwa. Niko ambaye niko. Aliigawanya bahari ya Shamu, alimponya Bartimayo kipofu, alimtoa kaburini Lazaro akiwa siku 4 kaburini, Lazaro alitoka. Alikausha damu ya mwanamke aliyekuwa damu miaka 12 ilikauka. Katika Jina la Yesu Kristo, jeshi la malaika toka mbinguni saa hii, shughulika na kila madhabahu inayomtesa mama huyu na baba huyu. Kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa mwanamke na mwanaume huyu, tangu utosi hadi uwayo. Nakausha huo ugonjwa unaonenwa ambao madaktari wameusema kwa moto ulao, nakausha kwa tetemeko la Roho Mtakatifu, nakausha huo ugonjwa, nakausha huo ugonjwa wa kurithi, nakausha huo ugonjwa wa kurithi, huo ugonjwa wa kurithi na ukausha, na haribu hizo madhabahu, ugonjwa wa kutengenezwa na uharibu. Achia kwa jina la Yesu, achia, maana umekataliwa kwa vinywa vya mwanamke na mwanaume huyu, umekataliwa wewe, ugonjwa sio sehemu yake. Achia! Jeshi la malaika, pita, shughulika, fanya operation, fanya operation size. Roho Mtakatifu, fanya operation, gusa kwa mguso wa Roho Mtakatifu, waguse, gusa kwa mkono kwa kume, gusa, gusa mwanamke huyu aliyekataliwa kwa miaka mingi, gusa. Anaonyesha mahusiano na urafiki na mapozi za kuolewa yanaishia katikati. Gusa. Karamamasikarando, ewe ukataliwa, achia, achia vazi jeusi, achia wewe mauti, achia ewe mauti, achia. Hauna sehemu kwa mwanamke na mwanaume wa Shalom, kijana na binti wa Shalom. Ewe madhabahu za kuzimu, hauna nafasi. Moto, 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 moto. Piga kelele na utoke, piga kelele na uachie, achie hizo nafsi, achie hizo nafsi, na kufunganisha mashati, na kufunganisha nafsi za kuzimu, na kufunganisha kwa mamlaka ya Yesu, na achilia moto, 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 moto huko uliko, ninatuma moto, natuma jeshi la malaika huko uliko, na achilia moto, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rakakata yamase baindo rakatama masekerianda koine rando korma masekerianda batia iko rababa sekeketerianda konta rababaso. Yesu, asante kwa kuwa umehudumia watu wako. Ninakutukuza kwa kuwa Mwokozi umehudumia kusanyiko lako asubuhi ya leo. Sifa na utukufu zinakurudishia, e Mungu wa majeshi, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe. Endelea kufanya operation. Mwana wa Mungu, usijizuie. Yuko Mungu sahihi, usijizuie. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, mwana wa Mungu, jiachilie, jiachilie, jiachilie kwa Bwana. Yuko Mungu anayefinyanga, aliyempa Hana mtoto. Yuko Mungu ambaye amempa Sara mtoto wakati wa uzee. Yuko Mungu ambaye hajawahi shindwa, alimpa Elizabeth mke hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Hajawahi shindwa. Elizabeth mama yake na Yohana alikaa miaka mingi, lakini alizaliwa Yohana Mbatizaji kwenye tumbo la mwanamke huyo ambaye alikaa kwa kutokuzaa kwa miaka mingi, lakini Bwana alimtendea muujiza. Sikia mwana wa Mungu, hayumo kaburini unayemwabudu, unayemtegemea hayumo kaburini. Ameketi mkono kumbe ana uzima, yuna uzima. Usijidharau mwana wa Mungu, usijizuie, jiachie kwa Bwana akuhudumia asubuhi ya leo. Malaika penya, malaika penya, Roho Mtakatifu penya, wewe unaye sirini, penya, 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 penya. Shughulika na hiyo sukari, iondoe hiyo sukari, iondoe, iondoe hiyo sukari, iondoa, ondoa hiyo hali ya chumvi kuzidi, ondoa, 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 ng'oa, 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 na ng'oa kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya mwana kondoo kwenye sakafu hii. Kama umekaa kwenye kiti, umekanyaga ardhi ya sakafu hii, na achilia moto, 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 moto unatembea tangu utosi hadi uwayo. Na achilia moto hiyo madhabahu ya sukari, na iondoa.
Hiyo madhabahu ya kichungi naiondoa, hiyo madhabahu ya ugonjwa wao wote naiondoa, hiyo madhabahu naiondoa, maana niko ambaye niko anapita saa hii, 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 anapita saa hii. Hiyo tabia, roho ya kukataliwa na inapita, anapita, anapita. Hiyo tumbo la utasa aliondoa. Rakapapayanda, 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 rakapapayanda. Wewe sio tasa, wewe sio tasa, usilie tena. Rakainerendo ribontalaba ramama inemere bobosaika randori momosika kori momoseka. Haijalishi madaktari wamesema nini, wauguzi wamesema nini, mabingwa wamesema nini, yuko mwanaume wa wanaume Yesu asubuhi ya leo ambaye kaburi na mauti havijamuweza, anaweza kwako. Rakakataramamasika randakataramasika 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 riandokorimaintalaba yandarabobosekekeni moitaraba indereketerela babasai randa korima marikoti bosoko rianda rinda kana mamanine yoseke tetekeni mosaya rando momo ine mere kena wamasike kentekeni mosai rindo momo ine mere rabasaya basa rakokori naina mainte keni momoso inda reketeri raitara rando momo ine mere bobosaika. Haijalishi wamekuumiza wangapi, lakini yuko Yesu wa faraja. Haijalishi wamekuonea wangapi, yuko Yesu anayekwambia njoo mwanangu. Yuko Yesu ambaye anasema njoo mwanangu, njoo mi daktari, mie tabibu. Rando itene me yanda kitereke teribobosai randa mama ine mere koni mosaika. Mke mwema na mme mwema atoka kwa Bwana. Yesu anasema njoo kwangu, ninayo hazina ya mme mwema, ninayo hazina ya mke mwema. Njoo kwangu, jiachilie kwangu, jiachilie kwa Bwana Mungu wa majeshi. Wewe haujachelewa bado, haujachelewa bado, haujachelewa bado, haujachelewa bado, haujachelewa bado. Wewe unalipa chenji inabaki. Haujachelewa bado, mwana wa Mungu, usijidharau. Rakakata ramamasika indereketeribomosai rando momo inemerebosaika. Haujachelewa. Mbona Sara hakuchelewa wala Hana hakuchelewa. Riando rinaina yenderiko koni momosai. Haujachelewa. Hata Lazaro siku nne hakuchelewa, hakuchelewa Yesu, hakuchelewa Yesu. Wakati na majira anajibu. Huu ndio majira sahihi, huu ndio wakati wako sahihi. Yawezekana, jiachie, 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 jiachie. Mruhusu ajifunue kwako, mruhusu ajifunue kwako kama mponyaji, kama anatengeneza tumbo la uzazi. Oh, mruhusu, mruhusu ajifunue kwako kama daktari, mruhusu, mruhusu ajifunue kwako kama tabibu wa kweli, mruhusu. Rakapapayanda rabo inderekekeni momosai indarakokoni momosai karianda akoteni momosai karando koni maitarabantaraba kurinaba. Haujachelewa binti yangu, haujachelewa kijana wangu, haujachelewa, haujachelewa, haujachelewa bado. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Haujachelewa mwana wa Mungu. Ulivyoteseka yatosha, yatosha, yatosha. Wafahamishe, lifahamishe ile tumbo la uzazi, lifahamishe, fahamisha huo hiyo shida inayokusumbua kwamba ninayemtumikia ni ambaye kaburi na mauti havikumweza. Mfahamishe, mpe taarifa, mpe taarifa huyo wakala, huyo ajenti wa kuzimu, mpe taarifa hilo vazi jeusi, lipe taarifa ya kwamba ninayemwabudu, ninayemuomba ameshinda kaburi, ameshinda mauti, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, yu hai, yu hai, yu hai. Tetemeka, tetemeka kaburi la sukari, tetemeka kaburi la mauti, tetemeka, tetemeka kaburi la utasa, tetemeka, tetemeka. Achia huo uzao, achia huo uzao, achia tumbo la uzazi, achia, achia viuno vya uzao, achia, achia, achia.
Wana wa uzao wa viuno vya wanaume hawa na wanawake hawa, matumbo ya uzazi ya wanaume ya wanawake hawa, kwa jina la Yesu, viuno vya uzao vya wanaume hawa na matumbo ya uzazi ya wanawake hawa yanaachiwa, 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 maana niko ambaye niko ameshuka ukuhudumia. Raka pa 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 pa, raka pa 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 pa. Replace, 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 replace. Now is not tomorrow. Now, now, now. It is time. Now, not tomorrow. Now, now, now. Randa yakataya masekeriana boinema yanda kiteli kanto rimanto rama maine mere keita boso inda rakaba maine nibosaika yanda mama masike keni mamosai rindo koni ni malamanta laboni mosai inde reketerilaita rakapa painde ribobosai. Nashughulika na hiyo sukari, kuzidi kwa chumvi, damu, oh, sijui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, cholesterol achia, sukari achia, mafuta mengi si cholesterol achia, kila ugonjwa achia, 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 mgongo, maumivu hayo yote leo, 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 leo nashughulika na kila taabu, kila shida. Yuko mwanaume wa wanaume Yesu ambaye mauti aliishinda, mauti aliishinda, kaburi aliishinda, ameketi mkono wa kuume, yu hai, hayumo kaburini, hayumo kaburini. Mwanaume huyu hayumo kaburini, mwanamke huyu hayumo kaburini, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe majuto toka, ewe simanzi toka, ewe huzuni toka, ewe tabu toka, kwa jina la Yesu. Kuri na mama sekerantarabo. Kila aliyetangaza mauti juu yako, awe yu hai au amekufa, haijalishi ametoa kafara la namna gani, liwe la damu ya nyama au damu ya ndege au kwenye madhabahu damu za wanadamu. Sikia ewe madhabahu, sikia ewe mwanadamu, sikia. Niko ambaye niko amenituma asubuhi ya leo kuwatangazia watu uhuru wao, maana yeye yu hai, hayumo kaburini. Nami nawatangazia uhuru wao watu hawa kwa jina la Yesu. I command anybody spiritual now, move out, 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 out. Lando rikakata ya masera indereketerika intorianda. Baba, nani kama wewe Bwana? Wastahili heshima na sifa na utukufu, kwa kuwa peke yako Bwana umetenda haya. Nami ninakutukuza na kukuhimidi kwa maana wastahili. Katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Mtakatifu nimeomba, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amen.